Siku ya jana makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu alikuwa akizungumza na vyombo vya habari na alizungumza mambo mengi sana, lakini kubwa kuliko ni kutangaza rasmi nia ya kugombea nafasi ya uwenyekiti wa Chadema Taifa ambayo kwa sasa inashikiliwa na Freeman Mbowe. Sasa mambo yaliyozungumzwa ni mengi sana na yeye aliongea mambo mengi sana. Kama utakumbuka hapo nyuma kuna baadhi ya viongozi kutoka katika vyama mbalimbali walikuwa wakisema chama hicho kama tayari kina mpasuko, yaani wameanza kugombana ndani kwa ndani wao wenyewe. Sasa naungana na mchambuzi wa masuala ya siasa Hamduni Maliseli kuzungumza kuhusiana na undani wa haya ambayo yanazungumzwa. Ndiyo, siku ya jana amezungumza na vyombo vya habari na miongoni mwa kitu ambacho kimeleta sana maneno ni kuhusiana na kutangaza nia ya kugombea uraisi kwenye chama. Hii inamaanisha nini kwenye siasa?
Na siasa kwa ujumla, tuseme hivyo. Kwa ujumla ni kwamba ni hatua ya kushangaza sana. Ni hatua ambayo inaonyesha uhasama, inaonyesha chuki, inaonyesha ugomvi, haionyeshi ushirikiano na kadhalika. Inaonyesha ni kiasi gani pengine ndani ya chama kuwa salama kiasi hicho. Pengine tulikuwa tunakiona kitu ambacho tofauti tukiwa nje. Nafikiri jambo hili limeshangaza sana watu na mimi binafsi limenishangaza kwa sababu naifahamu Chadema kwa viwango vikubwa kidogo, hata kama si mwanachama, lakini ni miongoni mwa wale walio karibu na chama kwa namna moja, kwa kuwa karibu na viongozi wa ngazi za juu na za katikati na najua sasa jinsi alivyo kikao cha kwanza kufanya kikao nje ya makao makuu, kikao kinachohusiana sana sana na hatima ya chama na ukuaji wa chama. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya uhamasishaji kwa ujumla, ni jambo moja. Ama kuhusu yeye kugombea sio mabaya, kwa sababu ni haki ya mwanachama yeyote kugombea na kwa mujibu wa katiba ya Chadema na kadhalika, wala haina shida. Lakini inakuja wakati gani na kwa lugha gani? Hili ni jambo ambalo linashangaza. Lugha iliyobeba ujumbe huu muhimu sana kwa usalama na uhai wa chama cha Chadema ndio lugha ambayo inashangaza. Ilikuwa ni lugha ngumu na lugha ambayo haionyeshi urafiki, ukaribu, wala haijengi mshikamano kwa namna yoyote ile. Na ni lugha yenye visasi, ni lugha yenye mapambano ndani yake, ni lugha inayoonyesha ambayo haionyeshi umoja, ni lugha yenye kujenga mgawanyiko, na ni lugha yenye kuonyesha ya kukosekana kwa subira ndani ya chama na kuonyesha pengine mlipuko wa kile kilichokuwa kimefichwa kwa muda mrefu. Ni jambo la kushangaza, lakini ndio hivyo lishatangazwa na bila shaka Bwana Tundu Lissu amelieleza kwa kadri alivyokuwa anaona linafaa kuelezwa, lakini limekuja kwa mshtuko mkubwa sana. Swala si kugombea, swala ni kwamba anasemaje, analiletaje hilo jambo. Ile mbeleko iliyobeba hilo jambo ndio imekuwa ya mashaka makubwa mno kwa chama ambacho kinaonekana kubeba hisia za watu wengi katika nchi yetu na kadhalika na kadhalika.
Sawa, kuna baadhi ya kauli, pengine mimi niseme kauli tata ambazo amezizungumza siku ya jana. Miongoni mwa kauli kama hizo ni Chadema inahitaji mwenyekiti mwenye msimamo. Alikuwa anamaanisha nini kusema hivi pengine?
Maana yake ni kwamba huyu bwana hana msimamo, Bwana Mbowe. Ndio rahisi tu ya kulieleza kwamba wamekuwa na mwenyekiti ambaye hana msimamo. Mwenyekiti ambaye kwa kukosekana msimamo ina maana anakiuza chama. Mwenyekiti ambaye kwa kukosekana kwa msimamo ina maana anakiweka chama mahala kusikohitajika na kadhalika na kadhalika. Ina maana anafiza juhudi za watu wa Chadema katika kuhakikisha wanapambana na CCM au kukamata madaraka bila kupambana tu, kukamata madaraka ya dola au kufanya chama kuwa imara zaidi na kadhalika. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo amelizungumza na ndio linalobeba kauli nyingi ambazo amezitoa za hatari sana. Kwa hiyo mimi nafikiri anachokionyesha si kuto kuridhika tu, lakini anachokionyesha ni kuto kumwamini Mbowe na kujaribu kuambia watu wengine wasimwamini, na akiwaambia kwa lugha nyingine ya kisiasa kwamba mkwamo wa Chadema kama upo ni matokeo ya udhaifu wa mwenyekiti, na hivyo akija yeye anaweza akafanya vizuri zaidi na ukifanya chama kuwa na nguvu zaidi na kukaa kwenye nafasi inayohitajika kuliko anavyokuwepo Mbowe na kadhalika na kadhalika. Ndio haswa hili jambo na ni jambo la kushangaza sana, ni jambo la hatari, japokuwa Mbowe anaweza kalivumilia kwa sababu ya kutokutaka kuleta mpasuko, lakini ni jambo ambalo lenyewe peke yake linatengeneza mpasuko bila hata kuongezewa maneno mengine.
Kumekuwa na maneno nje sana, hata kwenye vyama pinzani, baadhi ya viongozi wamekuwa wakizungumza kwamba Chadema tayari ina mpasuko ndani ya chama. Sasa pengine hii inaleta udhaifu gani kwa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo, kama mpaka watu wa nje wamekuwa wakiona mapungufu na mpasuko ambao upo ndani ya chama?
Ni mtiririko ule ule wa NCCR Mageuzi, ni mtiririko ule ule wa chama cha CUF, ni mtiririko ule ule ambao vyama vyetu vyote vya upinzani vyenye nguvu vimekuwa vikiufata na kupotea. Ni mkondo wa hatari na kumbuka, anatukumbusha jambo moja.
Ndio.
Kulikuwa ndani ya NCCR Mageuzi wakati ule kwa Mabere Nyaucho Marando, wakili msomi, akipambana na Mrema ambaye alikuwa ni mwenyekiti wake. Ni sana. Tuliona mapambano ndani ya UDP, tuliona mapambano ndani ya UDP ya wakati ule, tuliona mapambano haya yanakuja sasa kuipata Chadema, japo yamewahi kutokea, ila sio kwa nguvu. Yaliwahi kutokea mapambano wakati ule wa marehemu Chacha Wangwe na baadaye aliyekuwa kama mwenyekiti alipotoka kugombea nafasi ya mwenyekiti, lakini pia mdogo wetu Zitto Kabwe ni kijana mpambanaji, naye alipoonyesha nia ya kugombea alikiona cha moto, kwa sababu yalikuja matata sana yaliyomwandama na kumsababisha ingia katika mgogoro ambao ulimsababisha baadaye kutoka ndani ya chama. Kwa hiyo haya tumekuwa tukiyaona na yanakuja kama yanafanana fanana hivi na hivi.
Na pengine kwa mtazamo wako wa kisiasa, ikitokea Tundu Lissu ameshinda katika kitu ambacho ametangaza nia ya dhati kabisa, anaweza kuleta mabadiliko kwenye chama hicho?
Ndio. Mabadiliko hayo lazima tukubali kwamba yanaweza kuwa chanya au hasi. Sasa ni mabadiliko gani? Ni hapo atakapokuwa ameshinda, lakini kimsingi anaweza kusababisha siasa za mchaka mchaka na mburuzano bila shaka. Hili ni jambo ambalo mimi siwezi kulikwepa. Ataleta siasa za mchaka mchaka ambao ndani yake hauzingatii heshima wala nidhamu na hekima pamoja na subira. Anaweza akasababisha mambo mengi ambayo hatutaraji kuyaona katika siasa nchi yetu. Kuna baadhi ya watu wanazitamani hizo siasa kwa sababu kila mtu ana jinsi yake ya kuona mambo, lakini ni siasa ambazo zinaweza kuwa ni za hatari sana kwenye maendeleo ya taifa letu na kadhalika, lakini zinaweza kuja kwa wakati gani? Ni pale atakapokuwa amechaguliwa kwa mwenyekiti. Lakini kimsingi simuoni kama mtu anapambana kwa ajili ya taifa zaidi, ila kwa ajili ya migawanyiko na fikra ambazo zinaweza kuifanya Chadema ionekane kukosa nguvu na kupata hata umaarufu ambao tayari inao na inaendelea kuupata na inaendelea kuupata.
Sawa, umezungumza kwamba hili sio jambo la kwanza kutokea katika chama hicho, kuna mambo mengine yamewahi tokea kama haya. Pengine asiposhinda urais, kumekuwa kuna maneno kwamba anaweza hata akahama chama pia kama ambavyo ilikuwa kwa watu waliopita. Pengine hii inawezekana kweli?
Inawezekana sana kwa mtazamo ule, asiposhinda wenyekiti, na najaribu kuliangalia katika hesabu za kisiasa tu na uzoefu, asiposhinda wenyekiti kabisa anaweza kuhama kwa sababu au kuanzisha chama chake, kwa sababu anakwenda kutaka uwenyekiti kwa nguvu za hatari sana ambazo sijui zinafaa kiasi gani, lakini nguvu za hatari ambazo zisipowezekana, bila shaka kunaweza kuwa ni vurugu ya hatari kubwa sana, kubwa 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 kabisa.
Miongoni mwa mambo aliyozungumza Tundu Lissu ni pamoja na katiba ya chama, lakini alizungumza kwa undani sana maneno ambayo sitaweza kuyasema yote. Pengine kwa kutupitisha haraka haraka, Hamduni Maliseli, unafikiri Mbowe anaweza kuwa na mtazamo gani kuhusiana na mambo ambayo yamezungumzwa likiwemo hilo la katiba ya chama?
Mbowe ni mstahimilivu, ni mwenye subira. Nafikiri anashauriwa na watu wanaofanana hivyo. Ye mwenyewe ndio yuko hivyo, lakini anashauriwa sana vile vile na watu ambao wako hivyo. Anaweza achukue hatua ya haraka, kwa sababu hatua yote ya haraka atakayochukua Mbowe inaweza kusababisha kuvurugika na kuparanganyika kwa Chadema kwa namna moja au nyingine. Nafikiri anaweza akapambana, bila shaka atachukua hatua kali, kwa sababu Mbowe naye sio mchezo, ni mtu mwenye maarifa mengi na uzoefu mwingi na mashiko mengi. Bila shaka ana mashiko haswa, Mbowe ana mashiko, sio mchezo. Kwa hiyo anachokifanya ni Tundu Lissu ni kutengeneza mazingira ya mapambano ambayo yanaweza kuingiza Chadema katika ushindani wa hali ya juu.
Zikitumika mbinu mbalimbali, lakini yakitumika mabavu ambayo anafikiri Bwana Tundu Lissu anaweza kuwa nayo, lakini jambo hili bila shaka mwisho wa siku haliwezi kuwa ni jambo jema, si tu kwa Chadema, hata kwa demokrasia ya nchi. Unajua vyama hivi vimebeba hatima ya usalama wa nchi yetu kwa namna moja au nyingine. Ndio maana ni mambo yake yanatakiwa kushughulikiwa kwa hekima na busara sana. Ikikosekana busara au hekima mahala fulani, linaweza kuja jambo la balaa kubwa na tukaingia kwenye mgogoro ambao hautakiwi kuwepo, na hili ndio jambo ambalo naliangalia kwa hiyo nafikiri kadri mambo haya yanavyochukuliwa au yatakavyochukuliwa katika njia ambayo haiendi mbele kwa haraka na inajaribu kutatua tatizo kwa dakika hiyo, ndio jinsi yanaweza kuharibika sana na kuingiza nchi yetu katika mgogoro wa hatari. Hilo ndio jambo ambalo nafikiri tumejaribu sana na nafikiri nchi inajaribu sana kuliepuka, na kwa msingi huu tunaanza kuona ni jinsi gani athari inaweza kuwa kubwa sana katika kukabiliana na mambo haya na kadhalika na kadhalika.
Naomba tuzungumze kisiasa kwa ujumla, Hamduni Maliseli. Inapotokea mwenyekiti na makamu wake au viongozi waliofuatana, tumeona hii kwa Tundu Lissu pamoja na Mbowe, lakini pia tulishuhudia hata kule nchini Kenya kwa Ruto pamoja na Gachagua. Hivi hii inasababishwa na nini hasa kisiasa kuwa na viongozi ambao mwisho wa siku wanakuwa na mtazamo tofauti?
Moja inaweza kuwa ni tamaa ya uongozi, lakini pili inaweza kuwa ni kule kuhisi kwamba kila mmoja ana nafasi yake, kila mmoja anafaa kwenye nafasi ya mwenzake. Gachagua alitamani sana kuwa rais badala ya kuwa makamu wa rais, na ndio maana ulizuka mgogoro. Ama kama isingekuwa hivyo, kusingekuwa na vurugu, kwa sababu makamu wa rais ana majukumu yake ambayo wala hayamuhusu makamu wa rais kwa namna moja nyingine. Lakini Gachagua aliamua kuchagua njia kwenye nafasi yake, yeye akaona hapana, anatakiwa afanye kazi ya rais, huyu rais hana uwezo huu, ndio akaanza kumtukana, kumshambulia, kumvuruga na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tatizo halikuwa jingine bali kila mmoja yani kudharau nafasi, haswa kwa mmojawapo, hawai wote wawili, hapana. Nafasi ya mmoja mmojawapo anaanza kutamani nafasi ya mwenziwe na kuhisi kwamba angekuwepo yeye angeitendea haki zaidi kuliko mwenzake anavyofanya. Kwa hiyo ni kuanza kumdharau mwenzi wake, haswa anayekuwa mkubwa wake. Kwa hiyo subordinate huyu anataka kuonyesha kwamba ni superior. Kwa hiyo hivi ndio vitu vinavyosababisha matatizo. Ni tamaa za kuona kwamba mimi hili ningelishafanya hii tungeshafikia hatua fulani. Ni matokeo ya uchochezi wa watu wengine wenye fikra na mitazamo ambayo ni hasi kulingana na mwelekeo wa chama au kiongozi wakati ule yule alokuwa mkubwa. Ni tamaa za kujaribu kufikia malengo ambayo hukuyaandaa na kadhalika na kadhalika. Ndio maana utaona Tundu Lissu hakuwa amejiandaa kwenye mwenyekiti, lakini ghafla, na alishasema, alishatangaza kwamba angechukua ugombea wa makamu mwenyekiti, lakini sasa ghafla anataka mwenyekiti. Si jambo baya, lakini unaliendeaje jambo hili? Ndio hapo kunapokuja maneno au mitizamo kwamba una nia ovu, kwa sababu kwa mwenyekiti wa Chadema si kosa wala hakuna shaka lolote, lakini jinsi anavyotaka kuliendea hilo jambo, anataka kuliendea katika misingi ya kuonyesha kwamba yeye ni bora zaidi kuliko watu wote walioko na hata aliyekuwepo kwa wakati huo hawezi kufikia ubora, sababu hatimizi malengo ya chama ambayo yeye hayaonyeshi ni malengo gani wala hajayaonyesha. Na hilo ndio tatizo mara zote la lawama za kipuuzi ambazo mtu anazileta bila kuonyesha haswa tatizo ni nini, kwa sababu ni kitu gani ambacho, kwa sababu Chadema haijachukua uongozi wa nchi, haikushinda. Yeye amegombea kama mgombea urais na hakushinda. Sasa kaibiwa kura, akafanyiwa kitu gani, swala jingine, kwa sababu mikakati ndani ya chama haisimamiwi tu na mwenyekiti wa chama peke yake. Makamu mwenyekiti, katibu mkuu na watu wengine wana nafasi kubwa sana ya kusimamia misimamo, mitazamo, mienendo na kadhalika na kadhalika, na kwa chama kinasonga mbele na kinafanikiwa. Kwa hiyo katika hili ndio kuangalia kwamba anajaribu kubeba mzigo wote wa makosa au kuto kufaulu kupeleka kwa mwenyekiti wake, kana kwamba yeye ndiye mtendaji, wakati kwa desturi watendaji sio mwenyekiti. Watendaji ni watendaji, katibu mkuu, wakuu wa idara mbalimbali na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo haya mambo, na makamu wa rais ana nafasi yake kubwa sana katika hili, kwa jinsi gani ameshiriki na kutengeneza miafaka au kutengeneza mazingira ya kuweza kusaidia jambo hili, na lenyewe tunataka kujua basi, maana kishaamua kumwaga mboga amwage kila kitu, avunje na bakuli na vyungu avunje na majiko yachome moto na kadhalika, ili kila mtu ajue what's happening, ni kinachotokea kitu gani katika Chadema na kadhalika, jambo ambalo nalo si sawa sawa, lakini katika mazingira haya ni kutafutana ugomvi, kutafuta ubaya na vile vile kuupaka upinzani matope, kuonekana upinzani kumbe ni makundi tu ya watu wanaokuwa wanajiendea hovyo hovyo.
Wala hawana utaratibu wala hawana nidhamu. Na hapo hapo anasimama anaisifu CCM hiyo hiyo ambayo mara zote ameilaumu kwamba ni chama cha hovyo hakifai, lakini anazungumza kwamba bwana CCM wana utaratibu mzuri wa kukabidhiana uongozi. Sasa mambo kama haya yanamuonyesha ni kiasi gani kwamba yeye hakuwa amejiandaa na hili jambo analoliendea. Ni jazba tu imempeleka huko mahala, na wale waliomuunga mkono wanaweza kuwa na nia nzuri, lakini huyu mtu ambaye wamtanguliza atawapoteza.
Sawa, swali la mwisho Hamduni Maliseli, pengine hii ina faida gani kwa upinzani?
Haina faida, ni hasara. Mbali kwamba ni jambo jema kugombea nafasi na kuwa na demokrasia, jambo ambalo ni zuri, lakini tatizo ni kwamba jinsi tunavyoliendea jambo hili hapo ndio kwenye shida. Jinsi tunavyoliendea jambo hili kuonekana nidhamu na kukosekana kwa nidhamu ndani ya chombo chochote yoyote ni kuonyesha kwamba hamjajipanga na hamwezi kufanikiwa. Sasa mambo mengi yanafanikiwa kwa kuwa na nidhamu, nidhamu ya kuyaendea, nidhamu ya kuyatenda, nidhamu ya kuyafikiri, nidhamu ya kuyapanga na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo katika hili inaonyesha dhahiri kwamba hakuna nidhamu ya kuendea mambo, hakuna utaratibu, tunajiendea ovyo ovyo, na hili ni tatizo la hatari kwa nchi au kwa chama chochote katika eneo lolote kinapohitaji mafanikio.
Asante sana Hamduni Maliseli kwa wakati wako.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, huyo ni Hamduni Maliseli alikuwa akizungumza kuhusiana na suala ambalo limetokea jana la makamu mwenyekiti Chadema Bara Tundu Lissu kutangaza nia ya kugombea urais kwenye chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo. Hii ni VOT Media.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile vat leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162.